Jambo msikilizaji, na karibu kwa Yaliyotendeka.
Leo nimekuandalia makala maalum ili usikie ni kwa nini kifo cha Raila Odinga ni pigo sio kwa Kenya bali Afrika na dunia kwa ujumla. Studio ni Ebrahim Mokoit nikisema karibu ili usikie ni kwa nini wingu la simanzi limegubika taifa la Kenya.
Round the Bay of Mexico, where the sunshine daily on a mountain top. I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Kingston Town.
Tinga Agwambo Jacob na Baba ni majina yaliyodhihirisha umaarufu wa hayati Raila Odinga zikimfanya mwanasiasa maarufu nchini. Alipigania demokrasia na mfumo wa vyama vingi nchini. Alijitolea kwa haki, usawa na ukweli. Alijulikana kama People's President kwa kutetea maslahi ya mwananchi mnyonge. Ana mchango mkubwa kwa historia ya Kenya kwani alikaribiana na matabaka yote akionyesha utu na uongozi wa kweli.
I'm going to leave this for others some other time. I'm trying to tell Kenyans, think as a Kenyan first before you think as a member of the community here and there.
Kifo cha Raila Odinga kimeacha pengo kwa siasa za nchi kwani alikuwa mwanasiasa aliyepaza sauti kutetea haki za wanyonge. Nimesema mara si moja kupitia makala haya, heri kiongozi bora kuliko bora kiongozi. Tarehe 15 Oktoba mwaka 2025 itasalia siku za huzuni na majonzi kwani tulimpoteza kiongozi mwenye busara na ukakamavu.
That have been to the mountaintop. I've seen the glory land. I may not get there together with you, but together you will get there.
Salamu zangu ziwafikie ndugu zetu wa kijiji cha Opoda eneo bunge la Bondo kaunti ya Siaya. Kutoka studio ni Ebrahim Mokoit nikiaga kwa msemo kizuri hakidumu bali jina jema hudumu milele.
Were under the two leaders of Kenya.